Kwa nitajielekeza kwenye misingi. La kwanza kabisa ni juu ya mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi. Hatukubaliani na kanuni ambazo zimetoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kuwa ndio mamlaka ya uchaguzi. Tayari kama taifa tukishaanza kupiga hatua kidogo kupitia sheria ya Tume ya Uchaguzi kifungu cha 10C ambayo ilitoa mamlaka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa mujibu wa sheria itakayotungwa. Sasa badala ya kuletewa kanuni hizi, ilipaswa TAMISEMI ishauri serikali kuharakisha kupeleka bungeni mswada wa sheria utakaowezesha uchaguzi wa serikali ya mitaa kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 10C cha sheria. Jambo hili linawezekana kwa muda tulionao, inaweza kufanyika katika mkutano wa bunge huu unaoendelea na taratibu zikaendelea. Na iwapo serikali ina msimamo kwamba muda hautoshi kufanya transfer kutoka TAMISEMI kupeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pendekezo letu la nyongeza ni kama serikali inaona muda hautoshi, serikali isogeze mbele uchaguzi wa serikali za mitaa, iuchanganye na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kupatikane muda wa kutosha wa kufanya maandalizi ya kuwezesha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ambavyo tayari sheria imekushaweka msingi. Kwa hilo la kwanza. La pili ni juu ya uandikishaji wa wapiga kura kwenye serikali za mitaa. Tunaona ni matumizi mabaya ya fedha za umma kufanya uandikishaji wa wapiga kura mara mbili wakati kuna uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na tunaona matatizo makubwa yaliyopo kwenye daftari la wapiga kura linaoandikishwa kwenye vijiji na vitongoji ambalo halina picha za wapiga kura, halina utaratibu mwafaka. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba maeneo yote ya kwenye kanuni yanayozungumza kwamba kutakuwa na uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya vijiji, vitongoji na mitaa yabadilishwe, badala yake utaratibu wa kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa ufanyike ili kufanye kuwe na uchaguzi huru na haki. Kwa hilo la pili. La tatu, utaratibu mzima uliopendekezwa kwenye sheria, kwenye kanuni hizi wa kutoa wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma ambao wanateuliwa na mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi bila kuwepo hata utaratibu wa vyama kupinga kama haviridhiki na aliyeteuliwa kusimamia uchaguzi, utaratibu huo ubadilishwe kabisa. Kusiwe na ulazima, kwa sababu katiba ya nchi wala sheria hazijaweka kwamba lazima wasimamizi wa uchaguzi wawe watumishi wa umma. Kusiwe na huo utaratibu kabisa. Watu waombe, watu wawe watu huru, na vyama vipewe nafasi ya kuweka pingamizi kama haviridhiki na mtu anahusika na kusimamia uchaguzi, kuweza kuwe na hiyo haki kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo masuala yote yanahusiana na utaratibu wa usimamizi wa uchaguzi yanahitaji marekebisho makubwa. Hilo la tatu. La nne ni juu ya swala la utaratibu mzima wa usikilizaji wa mashauri wa rufaa zinazohusiana na masuala mazima ya michakato hii ya uchaguzi. Kanuni hizi zimerudia utaratibu ule ule ulioko kwenye kanuni za 2019 na miaka ya nyuma, kamati za rufaa kuwa ni DAS, katibu tawala wa wilaya akiwa ameteuliwa na RAS na watumishi wa umma, mambo ambayo hayawezi kufanya kuwe na kamati huru za kushughulikia rufaa. Sisi tunapendekeza kuwe na kamati huru za kushughulikia rufaa ambazo zitaundwa zikihusisha wadau mbalimbali. Jambo la tano ni juu ya muda wa kampeni. Kanuni hizi zimerudia tena utaratibu ule ule wa muda wa kampeni kuwa siku 7, wakati mgombea anarudisha fomu kwa mujibu wa kanuni siku 19 kabla ya uchaguzi. Kwa unarudisha fomu, mgombea anateuliwa, afu anabaki afanyi kampeni, anasubiri baki wiki moja kabla ya kampeni, afu ndio kampeni zianze. Tunaona huu utaratibu umeacha mwanya wagombea wa chama tawala na mifumo yao kuendelea na kampeni, wakati wagombea wa upinzani wamezuiliwa kwa mujibu wa kanuni, wanawekewa wiki moja tu ya kampeni. Utaratibu huu ubadilishwe kabisa, muda wa kampeni uwe walau wiki 2 za kampeni, na mara mgombea anapoteuliwa, mgombea awe na haki ya kuendelea na kampeni badala ya kuwa na hiyo subira ya muda mrefu. Kwa hilo ni jambo lingine ambalo linahitaji mabadiliko makubwa.
Eneo lingine ni eneo la sifa za wagombea, na hili linahusiana kwenye sifa, maeneo yote ya sifa na mpaka fomu. Kumeingizwa bado sifa zile ambazo zimekuwa zikitumika huko nyuma kuengua wagombea wa upinzani. Masharti kama mgombea anatakiwa kuwa na shughuli au kipato halali na kadhalika. Katika utaratibu wa nchi yetu ambao watu wengi wako kwenye sekta isiyo rasmi, wakulima ambao hawana hati za mashamba yao, wafanyabiashara ambao hawana leseni, hiki vigezo vimekuwa vikitumika kama mwanya wa kuengua wagombea wa upinzani kwa kigezo kwamba hawana shughuli halali, hawajaleta ushahidi wa shughuli halali. Haya masharti hayana msingi wowote, yaondolewe kwenye kanuni na yaondolewe vile vile kwenye jedwali linalohusiana na fomu. Jedwali ile iliyoambatanishwa kwenye fomu pale kuna mahali pa kujaza, na kwenye fomu hiyo ya uteuzi vile vile jambo la msingi ni mgombea kudhaminiwa na chama cha siasa. Kwenye fomu kumeingizwa sharti mgombea anatakiwa ajaze, sio tu adhaminiwe na chama, ajaze namba yake ya kadi ya wanachama, aliipata kadi lini na utaratibu mzima. Kimsingi mambo yote haya yameingizwa ili kutengeneza mianya ya kuwawekea mapingamizi na kuwaingua kinyume na haki wagombea wa vyama vya upinzani. Kwa masharti haya ambayo ni over and above haki za msingi yaondolewe kabisa katika mfumo mzima wa kanuni. Eneo lingine ni juu ya swala la mawakala wa vyama vya siasa. Bado kanuni zimeweka utaratibu ule ule wa kutaka wakala ale kiapo cha kutunza siri na kiapo cha uaminifu, mianya ambayo imekuwa ikitumika haya mambo ya viapo kuzuia mawakala wa upinzani kuingia kwenye vituo. Wakala ni wakala wa mgombea, ni wakala wa chama. Ana sababu gani ya kula kiapo cha kwa hakimu na cha msimamizi wa uchaguzi? Uwekwe utaratibu kama ambavyo best practice kwenye nchi nyingine. Chama kikishamtambulisha wakala wake na mgombea akishamtambulisha wakala, hiyo hiyo ni utambulisho tosha wa wakala. Wakala wa chama asiingizwe kwenye mifumo ya kula viapo na kadhalika, na hatimaye wagombea mawakala kuzuiliwa. Eneo lingine ni juu ya mazuio mbalimbali ambayo yamewekwa kwenye hatua nyingi sana za hizi kanuni, kuanzia kwenye uandikishaji wa wapiga kura, wagombea kuteuliwa na hata kwenye rufaa, kwamba nashukuru kwamba maamuzi yakifanyika ni ya mwisho. Hakuna mahali popote ambapo mtu anaweza kwenda. Hii sio utaratibu wa haki. Kuwe na fursa watu wanapokuwa hawaridhiki na taratibu zilizoendelea waweze kwenda mahakamani. Kwa sababu umesema muda umekwisha, nasisitiza tu kwamba kwa sababu tuna vifungu vingi sana zaidi ya 30 item by item, ambacho tunasema tu cha msingi ni kwamba mchakato huu wa kutunga hizi kanuni usiendelee. Badala yake sheria ifuatwe ilivyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio ifanye mchakato mzima wa uchaguzi, na uchaguzi huu usimamiwe na Tume ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na TAMISEMI. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini baadaye pengine tutapata round ya kwenda kuchambua vivyo maeneo mengine.